Katika kanisa la FPCT mjini Kati Mwanza, ndani ya sauti za ibada na mwamko wa huduma ya uimbaji, ndipo ilipochipua kwaya inayofahamika leo kama Elishadai Gospel Choir. Kwa takribani miaka 20, kwaya hii imekuwa sehemu muhimu ya kazi ya uinjilisti, ikitumia muziki kama daraja la kugusa maisha ya watu kanisani na nje ya kanisa. Elishadai Gospel Choir ilianzishwa rasmi mwaka 2007 ikiwa na lengo moja kuu: kuhubiri Injili kwa njia ya nyimbo na kutoa huduma ya uimbaji ndani na nje ya mipaka ya taifa. Miaka iliyofuata imekuwa safari ya ukuaji, nidhamu, kujitolea na utiifu kwa utiifu wa kiroho walioubeba. Katika huduma yao, Elishadai imepiga hatua kubwa. Wameshiriki katika matamasha mbalimbali chini ya kanisa lao na mwaka 2024 wakavuka mipaka hadi Nairobi, Kenya, ambako walihudumu kwenye tamasha kubwa la muziki wa Injili. Kwa upande wa uzalishaji wa muziki, kwaya hii imetoa albamu 2 za video na albamu 3 za audio, zikiambatana na nyimbo zilizogusa jamii nyingi kama Hasira ya Bwana, Jipe Moyo, Utabiri, Twatarajia, Mpango wa Mungu na Nenda Nasi. Nguvu ya mafanikio yao inachochewa na sauti na mtiririko wao wa kipekee. Kwa ubunifu, wana mix mitindo mbalimbali ya muziki kuanzia contemporary gospel, traditional worship hadi African praise, wakitengeneza utambulisho wao maalum unaojulikana kama EGC Sound. Na sasa, katika hatua mpya ya safari yao, Jumapili iliyopita, kwaya ilizindua lebo yao mpya, Elishadai Gospel Choir, EGC. Lebo hii inalenga kuinua zaidi ubora wa kazi, kuongeza ushindani wa kimataifa na kuimarisha uzalishaji wa muziki wa Injili kutoka kwao kwenda kwa dunia. Safari hii ya muziki si juu ya sauti pekee, ni juu ya watu. Watu wenye shauku, ukakamavu na upendo wa dhati wa kumtumikia Mungu kupitia karama yao ya uimbaji. Na nyuma ya mafanikio ya Elishadai Gospel Choir kunapatikana simulizi nyingi ambazo bado hazijasimuliwa kikamilifu. Kwa sababu hiyo, tulitembelea kwaya wakati wa tamasha lao la uzinduzi wa lebo ya EGC, tukapata nafasi ya kuzungumza na viongozi pamoja na baadhi ya wanakwaya ili kusikia kutoka kwao, safari yao, changamoto zao na maono ya mbele. Elishadai Gospel Choir, sauti iliyozaliwa kanisani lakini inayolenga kugusa mataifa. Na sasa tunakupeleka moja kwa moja hadi ndani ya kanisa la FPCT mjini Kati Mwanza kwenye mahojiano maalum ya live tuliyorekodi na Elishadai Gospel Choir.
Profile katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu. Uko nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Kwa hatua moja baada ya nyingine imeweza kutufanya sisi kufika hapa kwa uwepo wa Bwana, kuweza kukanyaga katika kanisa hili la FPCT lililopo mjini kati jijini Mwanza, Tanzania. Lengo kubwa katika kipindi chetu cha leo katika The Profile, tunaenda kutazama wasifu wa kwaya hii ya Elishadai. Na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani mtazamaji unatamani kujua mengi kama mimi nilivyo na bashasha kubwa sana katika The Profile. Tunaenda kuangazia historia yao kwa undani zaidi. Walianza wapi, walitoka wapi na nini ambacho wanakifanya mpaka sasa kuhakikisha kazi ya Bwana inazidi kuendelea na kusonga mbele. Matangazo haya unapata moja kwa moja kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Afrika Mashariki na duniani kote, Star TV, lakini pia ambao wanahakikisha matangazo haya yanaruka hewani, bila kusahau mwandaji wa kipindi hiki ni Emmanuel Makuliga, lakini pia mshika kamera na mpiga picha kwa uzuri kabisa, huyu si mwingine ni Maganiko. Wimbo mmetoka kuimba ni wimbo mzuri sana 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 sana. Kwangu mimi umekuwa ni faraja kubwa, lakini pia ngoja ni mwambie mamangu, Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kusikiliza wimbo mzuri sana, nimetazama vijana wakiwa wana dance, wakiwa wanacheza. Wimbo huu ulikuwa unasemaje? Wimbo huu ulikuwa unasemaje uliotoka kuimba sasa hivi?
Ameniweka huru kweli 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 kabisa.
Sauti ya ngapi hiyo? Sauti ya ngapi? Sauti ya pili. Sawa. Hebu tuambie jina lako unaitwa nani?
Januaria Steven.
Nani?
Januaria Steven.
Sipi.
Steven.
Ya Januaria Steven. Yes, sawa. Na dadangu hapo unaitwa nani?
Rebecca Nash.
Rebecca Nash. Sawa mama, karibu sana. Tuambie, umedumu kwa miaka mingapi katika kwaya hii ya Elishadai? Maana wewe ndio unaonekana ni mkongwe na hata ukizungumza neno moja kila mtu ananyamaza. Ni kweli au sio kweli? Au kuna watu, hebu tuambie, kuna watu ukiongea huwa wananong'ona. Tuambie sasa, una miaka mingapi katika kwaya hii ya Elishadai?
Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia kwaya hii imeanza
Kuanzia imeanza
2007
mpaka sasa.
mpaka sasa.
Natamani kutambua ni wimbo upi wa kwanza kabisa ambao mlikuwa mkikutana na mlikuwa mnapenda sana kuimba ule wimbo. Wimbo gani ambao mlikuwa mnapenda sana kuutumia mlipokuwa mkikutana enzi hizo sasa za ujana wako kama binti hapo unavyomtazama?
Wimbo wa namba 2.
Namba 2. Nyimbo za wokovu. Mimi natamani utuimbie kidogo, ama unaukumbuka hata kidogo?
Kijito cha damu ya Yesu Mwokozi wetu.
Basi sasa inatosha. Nataka tufanye kitu kimoja. Nataka tufanye kitu kimoja kwa kuokoa muda. Hapa tumeona kuna mama yetu ni mkongwe toka mwaka 2017, sivyo? 2007, 2007. Alafu dadangu umejiunga kwenye kwaya hii mwaka gani? 2024, 24, 25. Bado kanachechemea. Sawa, sasa kupitia huo wimbo kila mmoja tunaanza na mama. Mama, tupatie wimbo, alafu tutakuja hapa kwa binti tusikilize sasa. Karibu. Huo ulioimba. Tusikilize kwa makini.
Damu ya Yesu Mwokozi wetu, kioshacho, kioshacho wakosaji dhambi na uchafu, hiyo dhambi.
Na tuambie, najua hamkuanza tu mkaanza kuitwa Elishadai. Huenda kule nyuma kulikuwa kuna jina ambalo mlikuwa mnalitumia na hatimaye baada ya kuona Mungu anazidi kufungua milango na watu kuongezeka ndio mkaamua kujiita Elishadai.
Kwaya kuu ya kanisa.
Na baada ya watu kuongezeka ndio mkaamua kujiita Elishadai.
Kapata walimu wazuri na mwenyekiti mzuri, tukachagua jina.
Sawa. Nina swali jingine tena. Mama, wewe ni mkongwe, si mkongwe sana kivile, lakini pia natamani kujua ya Kwamba umekaa kwa muda mrefu sana toka mwaka 2007 mpaka sasa. Hebu tuambie, unawezaje kukimbizana na hawa vijana wa kisasa na ukizingatia wewe ni kijana wa nyuma kule ulikuwa umepita? Hebu tuambie.
Naweza kwa sababu namuomba Mungu anisaidie, na kweli ananisaidia, na mimi nakimbizana kwa sababu ni lazima nimsifu Mungu wangu aliyeniumba, aliyenifia msalabani. Amen.
Je, unakubaliana na mimi kusema kwamba tumpigie makofi mama? Unakubaliana msemo huu unasema kwamba ni kweli ukiwa unamtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji hauzeeki
Hauzeeki, ni kweli. Miaka niliyo nayo inatosha, lakini bado naendelea
na utaendelea mpaka mbinguni tutaimba.
mpaka mbinguni.
Nipate shangwe na vigelegele kwa kupitia vinanda pamoja na gitaa. Kwa sasa ameelewa wimbo, na hata kama unapomfundisha unajua kabisa hapa tunaweza tukafanya 1 2 3 na mambo yakaenda vizuri. Inachukua muda gani kuelewa kwamba hawa watu wameelewa wako sawa kwa waimbaji?
Kwanza namshukuru Mungu kuwa na waimbaji hawa. Hawa waimbaji ukifundisha wimbo leo, ukija kesho tayari wanao, hauhangaiki tena. Kwa sababu mwimbaji unapofundisha ukazunguka mzunguko wa kwanza, ukazunguka wa pili, mwimbaji tayari ameshakushika tayari. Hawa ndivyo walivyo.
Ndivyo
Ninawapenda, ndio maana unaona tunaendelea namna hiyo.
Nyimbo zako zina ujumbe sana. Hebu tuambie nini ambacho huwa kinakujia akilini mwako hasa katika uandishi wa nyimbo zako, na ni njia zipi ambazo unakuwa unazizingatia hasa katika uandishi?
Kitu kikubwa ninachoweza kusema katika jambo hili ni msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kwa akili za kawaida kupata hivi vitu sio rahisi. Tunapoendelea kuomba Mungu, naomba Mungu pia, na waimbaji pia hawa wananiombea. Wanaponiombea tukiunganisha mafuta hayo, ndio matokeo ya vitu kama hivi. Hivi vitu sio ufundi, kwa kweli sio ufundi, ila ni neema ya Mungu tu.
Jamani, tumshangilie Bwana kwa makofi. Karibu sana brother, karibu sana, usiondoke, baki hapa. Kwaya nyingi zimekuwa na migogoro ya hapa na pale, hususan ukitazama kila mmoja akiwa na kipaji cha uandishi wa nyimbo ama kila mmoja akiwa na kipaji cha kuimba, kuwa na sauti nzuri. Nyie mnawezaje sasa kuweka vitu vyenu kuwa sawa na wote mkiendana sambamba kabisa bila kuwepo kwa changamoto za hapa na pale, kila mmoja akifanya kwa sehemu yake? Hili jambo mnalifanya vipi nyie?
Kiukweli kwanza tuna ushirikiano. Mwenzangu akileta wimbo mimi naona ni bora kuliko mimi nilioleta. Lakini pia niseme kitu kingine, kama nilivyosema mwalimu kwamba hatuwezi pasipo uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwanza waimbaji wetu wanatuombea sana, lakini pia na mimi naamini kuna washirika wanatuombea. Kwa wanapotuombea tunafanya vizuri, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Umechukua muda mwingi sana kufundisha hii kwaya na kila mmoja kumfundisha. Najua kuna changamoto nyingi sana na kuna mafanikio pia ambayo umeweza kuyapitia mpaka sasa kuamua kufika hapa. Natamani kujua nini ambacho huwa mnakizingatia sana, tukianza nayo mwalimu, hususan unapokuwa unafundisha wengine.
Kitu kikubwa kwanza ni maombi tunachokizingatia. Kwaya hii imejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu na kwa maombi. Kwa tunapokuwepo kwenye maombi, ukiomba Mungu lazima akupe kitu. Ndio maana unaona tunaenda.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa kupitia The Profile katika kipindi hiki cha Amka TumsifuMungu kupitia Star TV, kipindi chako bora kabisa hiki, anatamani nawe pia kujua kuwa mtunzi bora wa nyimbo hizi ambazo mnazozitunga, na najua wanazisikia na wanazisikiliza na hata pia wanazifuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
Kitu kikubwa ni kuomba Mungu. Ni kuomba Mungu na kukaa katika neno lake na kuacha makona makona. Walimu wengi wana makona makona. Lakini mimi namshukuru Mungu, makona kwangu hayapo.
Jamani, naona ngoma sizisikii, ama mwalimu ulichokiongea si kweli. Naam, asante sana kwa kutoa ushauri wako kuhusiana na namna jinsi walimu ambavyo mnapambana na kupitia changamoto za huku na kule, lakini natamani kujua Kati ya nyimbo zote ambazo umeweza kuzitunga, ni wimbo upi ambao kwako unaupenda sana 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 sana, iwe usiku na mchana, hupenda kuimba hata pale unapokuwa unakifanya kazi yoyote?
Ni nyimbo nyingi, mimi naona kama
Mmoja wapo.
umenipa mtihani. Nyimbo zote naona ziko hapa, zote nazipenda.
Ndio.
Lakini nikizungumzia huu wimbo ambao tumemaliza kuimba unanikosha.
Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana.
Kuna wengine ambao wanakutazama ndio mara ya kwanza na wanatamani kufahamu jina lako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Joktan Costa Mpinyo.
Sawa, Mpinyo. Yeah, mimi ndio jina nimelinasa hilo mwishoni kabisa. Sogea hapa naona.
Sawa, lengo la tamasha hili lilikuwa ni kumwadhimisha Bwana. Mungu ametupa neema kuweza kuandaa ibada hii ya kumsifu Mungu ambayo ilikuwa inaenda kwa neno la Shekina, ikiwa na maana kwamba uwepo wa Bwana kwa watu wake. Na Mungu ametupa neema katika tamasha hili, tumemwona Mungu na tumeweza kubarikiwa. Kulikuwepo na waimbaji mbalimbali pia. Changamoto katika habari ya kuandaa maandalizi, ni kweli changamoto zilikuwepo, ikiwemo mambo ya muda kulingana na ratiba zilivyokuwa zinaonyesha. Lakini pia kwa hali ya taifa hili letu, hali haikuwa rafiki sana, kwa sababu kulikuwa na tashwishi kwa habari ya nchi hii vile ambao wimbi limepita. Lakini yote katika yote, tunayo sababu kumshukuru Mungu kwamba Bwana amekuwa Ebeneza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia katika ambayo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunatambulisha logo yetu ya kwaya na jina letu kwa muonekano mpya, ambayo kwaya yetu inaitwa EGC kifupi, ambayo ni tafsiri ya Elishadai Gospel Choir toka FPCT mjini kati Mwanza.
Natamani utuambie sasa, pale mama aliweza kutueleza asili ya mafanikio tangu kwa imeanza mpaka sasa. Hebu tueleze kwa kina zaidi kuhusiana na kwaya hii ya Elishadai, maana kuwepo hapa sisi Star TV, najua kuna jambo ambalo mmeliandaa na unatamani kila mmoja anayetutazama kwa sasa ili aweze kulifahamu.
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na washirika wote, lakini na wanatufuatilia kwa njia ya Star TV. Katika mambo yote, kitu ambacho naweza kujivunia mpaka dakika hii, kwanza ni kumshukuru Mungu kusema yeye ni Ebeneza. Kwa sababu hii ninasema yeye ni Ebeneza. Kwaya hii ilianza kama ambavyo umesikia mama ameeleza mwanzo pale kwamba watu 10, 12, na kwaya hii iliwahi kushindwa kupata mwalimu. Kwa sababu ya ukosefu pia wa nyimbo, walilazimika kuwa na wimbo wa wokovu namba 2 ambavyo wameimba pale kwamba kiko kijito. Kwa sababu hiyo ilipelekea kwaya hii kwa kweli haikuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa maombi walishikamana wamama. Na tena kingine ambacho namshukuru Mungu, kwaya hii kidogo iwe wanawake watumishi UWW, wanaume hawakuwepo kabisa. Lakini kwa sababu ya maombi waliotangulia hawa ambao waliotangulia wakashikamana pamoja wakaomba Mungu, ndio unaona hata leo hii ni matunda unayaona. Toka watu 10 mpaka 12, sasa hivi na watu 56.
Tumshangilie Bwana. Toka watu 12 mpaka 56.
12 56.
Kulingana na muda jinsi unavyozidi kuyoyoma, hebu tuambie, najua kuna mengi sana ambayo yamejificha huko nyuma. Kuna mtazamaji anatamani kabisa kujua wameanza wakiwa wachache na leo wamekuwa wengi. Nini hasa vuguvugu hapo katikati ambalo liweza kusababisha hadi mkawa wengi kiasi hiki na bado mnaendelea kumtumaini Mungu?
Sawa, nashukuru sana. Kwanza kabisa kama ambavyo tumesema, msingi wa kundi hili ni maombi pamoja na neno la Mungu.
Ndio.
Na sisi kama ambavyo unavyotuona hapa ni watu ambao tumejaliwa neema ya kupata neema ya maombi. Kwa kuomba Mungu wote tumeshikamana pamoja, na kitu hicho kimetufanya tusogee kutoka hapa mpaka hapa tulipofika. Kwa ni neema ya Mungu pekee yake.
Sawa. Mafanikio ambayo mnajivunia ni yapi sasa kama kwaya hii ya Elishadai?
Sawa. Fanikio la kwanza ni kuwezeshwa kuhudumu kila wakati katika tawi hili na nje ya tawi hili. Lakini pia tumebahatika kuwa na audio 4 na video albamu 2. Kwa hiyo ni hatua ambayo Mungu ametupatia mpaka kufika leo hii. Ni kwa sababu ya muda haututoshi, tungeweza kueleza moja baada ya jingine. Hapa unaona ninapita kwa kasi kama umeme kulingana na nini? Na muda.
Kulingana na
Lakini kweli Mungu ametufanyia mema.
sawa kabisa. Changamoto kubwa hasa ambayo inawakumba mpaka sasa kwaya hii ya Elishadai na mnatamani itatuliwe haraka, haraka sana ili muweze kufikia pale ambapo mnapahitaji.
Changamoto ambayo ni kubwa ni uchumi. Uchumi.
Uchumi kivipi? Hebu tueleze.
Narudia, uchumi.
Vyombo na namna usafiri, hivyo bado ni changamoto bado.
Sawa, kupata usafiri na vinginevyo ambavyo mnavihitaji, na hata pia watazamaji ambao wanawatazama kwa sasa ambao wanatamani pia kushiriki nanyi kuweza kusaidia chochote ili kuwafanya muweze kuendelea kuitangaza kazi ya Bwana. Na imani wamesikia na kazi ya Bwana itazidi kuendelea. YouTube kule nimetazama mna nyimbo ngapi kwa sasa na ni kipi ambacho mmejivunia kupitia mitandao ya kijamii?
Sawa. Kwa mambo hayo yanayohusu mambo ya media na huduma za kijamii, wapo watu ambao tumewaweka mbele yangu katika kufanya mambo hayo. Mimi nabaki kama kiongozi, nimegawanya vikundi mbalimbali kuweza kunisaidia kuendelea. Kwa hiyo anaweza kusema jambo hilo Tewa Eliud afike hapa.
Sawa, na akiwa anasogea kwa sababu kulingana na muda na kitu kingine ambacho cha pekee kabisa ambacho natamani kufahamu, kwaya hii je, kuna inajiendesha kwa mradi wowote ama ni kanisa tu ambao, ama ni wanakwaya ndio mnafukuta huku na kule kuhakikisha mambo yanaenda?
Tunategemea pande zote. Moja, waimbaji kama mtaji sisi wenyewe, lakini pia tuna wafadhili ambao hapa hatuwataji, lakini wapo kabisa, wako nyuma yetu, wanaendelea kutufadhili katika hili na lile. Na bado kanisa, na ikiwemo mchungaji wetu na wazee wa kanisa na washirika wote.
Sawa, kuna mradi wowote ambao mmeuanzisha nje ya huduma ambayo mnaitoa kwa watu wengine?
Bado tuko kwenye mchakato kulingana na mambo kama nilivyosema, shida ni uchumi. Kwa hiyo tukijipata nafikiri tutaanzisha. Tumeweka tu mambo yako kwenye mipango.
Sawa. Kuna yule mtazamaji anakuangalia kwa sasa, je, una jambo lolote la kumwambia? Huenda leo siku hii ikipita kabisa bila wewe kuzungumza jambo hilo, usingizi hautakuja.
Sawa, kwa wale ambao wanatazama, nipende kusema kwamba kwaya hii ipo mahala hapa, ina uwezo wa kufanya huduma. Kwa hiyo popote tuko radhi, kama ambavyo ninasema hapa kwamba tunatakiwa watu wanaotuhitaji waandike barua kupita kwa mchungaji wetu na sisi wenyewe kuona kwamba tunaweza kufika. Tuko tayari kwa huduma popote Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tunakaribisha milango kwa ajili ya watu kutufadhili. Tuko tunawaomba tukihitaji support.
Licha kwamba watu hawafadhili, je, na nyie mko tayari kuwafadhili watu wengine ambao wanatamani kujiunga na kwaya yenu ili kuweza kumtumikia Bwana kwa sifa na shangwe? Sote tuseme amina.
Sawa. Ninachoweza kusema, ninaalika watu wote, jinsi zote. Nikisema lika zote, mwenye uwezo wa kumtumikia Bwana aje. Nafasi ingali. Nikiwa na 56 haijatosha. Nina kwaya, ninaona wengine wana waimbaji 150. Mimi bado ni robo tu niseme. Kwa hiyo nawakaribisha, hakuna kiingilio, hakuna masharti. Masharti yake ni mtu ameokoka na mengine tu.
Nilikuona kule YouTube kuna wimbo fulani ambao ulikuwa unauimbisha. Ni wimbo upi ule? Na ulikuwa makini kweli kweli kutazama.
Utabiri wa manabii zamani walitabiri ya kwamba siku za mwisho mambo mengi ya ajabu yatatokea.
Mnatumia muda gani hasa kuhakikisha mna cover kwenye maeneo yote na kufanya vizuri kama mlivyofanya leo kupiga live performance, kwa sababu si rahisi sana. Tumezoea kutazama kwa watu wengine nje.
Muda tunaweza kuchukua inategemeana na muziki ambao mnataka muupige ni muziki wa namna gani. Kuna mwingine unakuta ni muziki rahisi, lakini kuna mwingine unakuta ni mgumu kweli kweli kulingana na wimbo ambao umeupiga. Kwa hiyo muda inategemeana na wimbo unaotaka kuimba na kuhudumu kwenu.
Sawa. Wimbo wa kwanza kabisa ambao mnaufanyia mazoezi kila mnapokutana ni upi ili kuhakikisha mfanye vizuri
Hakuna cha wimbo wa kwanza kwamba wimbo huu ni wa kwanza, isipokuwa tu tukifika tu tunaangalia wiki hii tufanyie mazoezi wimbo gani na mambo yanaenda vizuri.
na mambo yanaenda vizuri? Haya, kulingana na muda unavyozidi kuyoyoma na unavyozidi kwenda, nilitamani kujua mengi sana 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 kutoka katika kwaya hii Elishadai iliyopo jijini Mwanza katika kanisa hili la FPCT mjini kati. Uko nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Nimeona vijana mkifanya vizuri sana. Karibu sana. Unaitwa nani kwanza?
Majina naitwa Enoch Dickson Samuel, mpigaji wa kwaya Elishadai.
Unapiga ni bezi solo.
Solo.
Hebu itandike tuisikie, maana nilikuwa nasikia kwa mbali sana. Na mtazamaji, hivyo vitu kujifunza inahitaji muda ama ni vipi?
Na hapa tunaelekea ukingoni kabisa kwenda kuhitimisha.
Furaha yetu ni kwa Mungu wetu. Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa huduma hii, ndiye anayeiendeleza. Na changamoto tunazokutana nazo, kama unavyojua, kuongoza watu wengi sio kazi nyepesi. Lazima wengine wako tayari, wengine hawako tayari. Wengine wana mito, lakini wengine hawana mito. Wengine wana uwezo, lakini wengine hawana uwezo. Kwa hiyo ni lazima changamoto ni sehemu ya hizi huduma. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kama tulivyosema, huduma zinasimama kwa uwezo wa nguvu ya maombi. Kila tukiomba Mungu tunamuona Bwana. Tunaona Bwana akiweka wepesi pale paonekanapo kuwa ni pagumu, Mungu anatuwekea wepesi. Wale waonekanao kuwa ni wakaidi, Mungu anashughulika nao. Kusema ukweli, tunafaulu, lakini zipo gharama. Zipo gharama, kwanza kuvumilia, kuwavumilia wengine waonekanao kuwa ni dhaifu, tunawavumilia. Waonekana kuwa hawawezi, tunawaongezea nguvu, lakini zaidi tunawaombea. Na tunapowaombea ndipo tunaendelea kumwona Bwana tunaendelea kufaulu katika majukumu haya. Injili inasonga mbele, ni kweli, japokuwa hatufikii katika viwango vile vinavyokusudiwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu katika eneo hili tunaendelea kujitahidi kusimamia agizo, kwa sababu agizo la Yesu ni kuwafikia watu wote kwa habari njema. Kwa pale tunapoweza, Mungu anatusaidia, japokuwa tuna uhitaji mwingi kama vile walivyotangulia kusema, vyombo vya usafiri. Kwa mfano, tunatamani kupata gari kubwa, kwa mfano Costa, ambayo tutapakia vyombo kwa ajili ya kueneza habari njema. Hivi tukifaulu kupata hiyo, shughuli zetu zitakuwa nyepesi, hatutasumbuka. Maana Costa ikijaa vyombo, unakwenda unaipaki sehemu yoyote, unapiga habari njema, watu wanaokoka, we unaendelea. Hayo ndiyo malengo na makusudi ya kanisa letu, kwa sababu kwaya zote ziko chini ya kanisa. Mali zote za kwaya ni mali za kanisa, na kwaya linahudumiwa na kanisa. Hata mfadhili anapotokea anafadhili kanisa, si kwamba anafadhili kwaya. Kwa hiyo tunamuona Bwana katika hili, na tunaamini kwamba kabla Yesu hajarudi tutakuwa tumewafikia wengi kwa ajili ya habari njema.
Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook pamoja na YouTube pamoja na Instagram kule kwa kuandika Habari Star TV au TumsifuMungu, nako utatupata mubashara kabisa. Subscribe na share kwa wengine ili waweze kubarikiwa jumbe mbalimbali ambazo Mungu amewabariki kwayo na vipawa ambavyo amewapa kwa sauti tamu na za pekee ambazo wameamua kuziwakilisha katika ulimwengu huu wa dunia ambao umejaa ziki na maovu ya hapa na pale. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini bila kusahau jopo zima ambalo limehakikisha matangazo haya yanakufikia popote kule uliko. Mungu awabariki sana. Kwa yule ambaye utahitaji kuwa nasi na kupata matangazo ama huduma yoyote, unaweza kuwasiliana nasi, nasi tuko tayari kufanya kazi wewe ili kuhakikisha kazi ya Bwana inazidi kusonga mbele.
Wanajua kumtendea mtu tofauti na wanadamu wanavyowaza. Mungu anajua kumpa mwanae kicheko cha furaha. Mungu anajua kumtendea mtu tofauti na wanadamu wanavyowaza. Mungu anajua kumpa mwanae kicheko cha furaha.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi